Ikiwa imesalia takriban wiki moja kufungwa kwa dirisha la watangaza nia ya kugombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, tayari baadhi ya wanachama wamejitokeza kutangaza nia hiyo, akiwemo mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, na leo kada mwingine wa chama hicho TunduLissu amejitokeza kutangaza nia kupitia mtandaoni akiwa ughaibuni.
Kama ambavyo nimewahi kugusia siku za nyuma, sasa napenda kuwataarifu rasmi kwamba nimetangaza rasmi nia yangu ya kugombea nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Tayari nimeshawasilisha taarifa rasmi ya kutangaza nia hiyo kwa katibu mkuu wa chama chetu kama ilivyoelekezwa kwenye maelekezo yake kwa wanachama wa chama chetu.
TunduLissu huyo akitangaza nia yake. Baada ya Lissu kutangaza nia hiyo ya kuwania urais kwa kutumia mitandao ya CHADEMA, chama hicho kimesema hakimzuii mwanachama yoyote kutumia njia hiyo akiwa na nia ya kutaka kugombea uongozi.
Lissu yuko nje ya nchi. Yaani mazingira ya Lissu kama mtiania, mmoja wa watiania ambao amejitokeza kutia nia mpaka sasa hivi kuzungumzia nje ya nchi, kwanza tunaelewa mazingira kwamba kwa nini Lissu yuko nje ya nchi, lakini pia utaratibu wa ndani ya chama kama nilivyosema awali pia unaruhusu mtu kutangaza nia mahali popote pale alipo. Kwanza ni kuandika barua, kwa sababu ameandika barua. Kwa hiyo kama ambavyo mtu mwingine ataandika barua kokote kule aliko, imradi barua yani ifike ofisi ya katibu mkuu wa chama. Lakini pia la pili haizuiliwi kwa sababu ya hivi katika hatua sasa hivi ni jambo lake binafsi. Kwa hiyo mtu anaweza kaamua kutangaza nia mahali popote alipo. Kwa mtu yote ambaye ameandika barua ya kutia nia kuwania nafasi ya urais, tumetoa fursa sawa kwa wagombea wote na watatumia platform hizo, alimradi tu wanakuwa wameshatoa taarifa rasmi kwamba wanataka kupata msaada wa taarifa zao hizo kuratibiwa, na sisi tutafanya kazi ya uratibu kupitia kwenye hizo platform za chama, kwa maana ya Facebook, kwa maana ya Twitter, kwa maana ya Instagram na YouTube.